Huyu mwanamke, huyu mama amesema anaenda ATM kutoa pesa ili anipatie, na hatonipatia pesa yangu mpaka nilale naye mpaka kukucha asubuhi.
Halo Mwina. Ndiyo, dokta amenipigia tena simu. Amesema mama tayari ameshamruhusu hospitali, ila anatusubiria tu sisi ndugu tufike ili tuweze kulipia yale malipo yake. Inakuwaje sasa kuhusu ile hela?
Lucy, mbona umependeza hivyo? Habari ya wapi?
Naenda zangu kwenye shughuli hapa yenyewe, naona muda umenitupa mkono. Nataka zangu niwahi.
Ah, ila umependeza kinoma.
Kupendeza kawaida yangu, kwani hujui? Vipi? Mbona umepoa hivyo?
Yaani Lucy, yaani hapa nilipo mimi sielewi. Yaani nimekaa vibaya kinoma yani, kuanzia akili mpaka mwili. Sijui unaelewa. Kuna demu mmoja hivi nilikuwa na miadi naye aje ghetto, lakini cha kushangaza hadi saizi hajafika. Alafu nilikuwa hapo road kwenda kumsubiri, maana alikuwa ameniambia kabisa ameshajiandaa, amepanda gari hivi. Sasa nimekaa zangu road pale namsubiria, cha kushangaza amenitumia SMS eti babake amemtumia SMS eti kwamba arudi home. Yaani kwa hapa sielewi, yaani kichwa hajakaa sawa huyo. Afu mbaya zaidi yani nishampakia hadi mkongo. Na nilikuwa nawaza nimpigie hata shoga yako ili aje aniokoe kwenye hili tatizo. Lakini ndio hivyo ni muoga muoga. Alafu nikikumbuka kwamba nilimpatia pesa ya pedi bado atakuwa yupo period. Yaani kwa sielewi, nishachanganyikiwa hapa mwanangu.
Hebu ngoja kwanza. Mbona unazunguka sana? Hebu twende kwenye point. Unataka nikusaidieje?
Sasa kwani Lucy wewe ni mtoto? Yaani mimi nilichokuwa nawaza hapa nilikuwa nakuomba yani wewe ni
Hebu nyosha maelezo basi nikuelewe. Nachelewa bana.
samani, lakini kama nitakuwa nakukosea. Ila mimi ombi langu nilikuwa naomba unisaidie. Yaani hata unibless mchongo yani hivyo, yani mimi nina kichupa kinoma yani.
Sasa kumbe muda wote unazunguka, kumbe issue yenyewe ndio hiyo. Sasa nisikilize. Mimi sasa hivi na wai zangu kule kwa mashoga zangu kwenye kigodoro. Sawa? Nafikiri nitarudi kwenye mida ya saa 4. Sitachelewa, nitakuja. Tutalala wote, sitalala nyumbani leo, ila mpaka nirudi. Sawa? Alafu kitu kingine, nakujua sana wewe kwenye hela, zingatia baba maokoto. Sawa? Siwezi mimi, kumbuka sio demu wako. Kwa hiyo mimi siwezi kuja kwako bure bure. Sio, unanielewa? Na ukizingua hapo tunazinguana.
Ah, Lucy, ina maana mimi uniamini kwenye maokoto?
Na kuamini. Sasa hivi acha zangu niwahi kule, wananisubiri. Wale watu tumeshibana sana. Yaani nikichelewa kidogo watajisikia vibaya. Sare yenyewe hii hapa na wahi. Umenielewa? Nikirudi tutaonana kwenye mida ya saa 4 nitakuja. Sawa?
Ila nakuomba usiniangushe Lucy. Maana unaelewa jinsi gani venyewe mkongo unaumiza. Hiyo baadaye ibuka kweli basi. Please.
Usiwaze.
Oh yeah, yeah. Oh mama, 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 mama.
Kudadeki marehemu. Huyo ni shalamba.
Jua limeshazama na nyota zishawaka, na wazo siku nitalala, na asubuhi kukicha, kukisha pambazuka, na waza mimi nitashindaje, mimi nazidisha dua, vidonge sio tiba, sijui hata nitaponaje.
Utakwisha.
Saa 6 za usiku mtoto wa kike hajarudi.
Huwezi amini yani. Toka ameondoka asubuhi mpaka sasa hivi hajageuka.
Sasa toka kaenda wapi usiku huu na wakati mimi ndo naenda kufunga saa 5 tena?
Sema fresh bana, ngoja mimi niendelee kuhangaika bana.
Ah, poa bro. Sasa mimi hapa inavyoonekana ni usiku sana, ngoja mimi nirudishe ofisi kwanza.
Ah, tuko pamoja ndugu yangu.
Ah, poa bro.
Haina noma.
Poa.
Yes, hello. Ah, I'm sorry. Ndo naamka sasa hivi. Ah, I'm sorry. Yani jana nilikuwa na issue fulani hivi usiku ndo wewe ndo unaniamsha. I'm coming. Najua nimesema nakuja sasa hivi. Ah!
Wewe dada, vipi, mbona hapa? Au usiniogope, sina nia mbaya. Mimi Msamaria mwema tu. Vipi, mbona umelala hapa?
Shikamoo mwalimu.
Oh, la la le.
Welusi we. Unafanya nini hapa?
Nilikuja kumsalimia rafiki yangu.
Hebu ongoza njia na mazungumzo na wewe. Nina kikao na wewe baadaye.
Sawa baba mwenye nyumba. Kisha waka kuda deki marehemu.
Kiukweli huo ni upuuzi wa kupuuzwa. Yaani kwenye maisha yangu nishawahi kusikia stori za watu, ndugu na jamaa. Ila stori yako ni moja kati ya stori za kuhuzunisha sana. Na ni stori za ajabu kwa sababu mara nyingi hazitokei hasa kwenye jamii yetu ya Kitanzania. Sasa hivi umesema unaitwa nani?
Naitwa Lulu.
Ah, unaitwa Lulu eh? Sawa, sasa Lulu, mimi bwana nikupe pole tu kwa hayo yote yaliyokukuta. Lakini msaada wangu ambao mimi naweza kukupa kwa sasa hivi ni wewe kukupa nafasi ya kuweza kuishi hapa kwangu kwa hiki kipindi chote ambacho bado hujawa tayari kurudi pale nyumbani kwenu. Na usiwe na wasiwasi utakapokuwa unaishi hapa, kwa sababu mimi akili yangu haiwazi sana mambo hayo ambayo kaka yako alitaka akufanyie. Na ndio maana hata umeona mimi nimejitenga zangu huku na wewe umejitenga zako huko. Ningekuwa mtu wa tamaa, manake ningekwambia ukae hapa tuzungumze tukiwa karibu, huku nikiwa labda na kuna vitu navifanya. Lakini mimi na mambo hayo tofauti kabisa. Tena akili yangu mimi iko very comfortable kuwaza maisha kuliko upuuzi na ujinga kama huo. Sasa nitakupa nafasi wewe ya kukaa hapa. Sawa? Utakaa hapa muda wote ambao wewe utahisi akili yako imekaa sawa kurudi nyumbani, utarudi. Ila kwa sasa hivi utakaa hapa. Sio shida, ni kweli humu ndani ni padogo, lakini wewe unaweza hata kulala hapa. Mimi nikalala zangu hata pale au hata kwenye sofa hapo. Fresh tu. Yaani lengo langu mimi nitoe msaada. Unajua mimi nina huruma sana na wanawake. Na kwa sababu nyinyi wanawake ndio mama zetu. Yaani mwanamke yoyote hata akiwa mdogo, yaani mtoto mdogo wa kuzaliwa leo, ukisikia tu ni mwanamke, huyo unatakiwa umheshimu kwa sababu huyo ni mama yako. Sasa huyo kaka yako huyo amemvunjia mama yake heshima. Umenielewa mdogo wangu?
Kiukweli unaonekana ni mtu wa tofauti sana.
Sana, sana. Yaani unavyoniona mimi niko tofauti na wanaume wengine. Yaani mimi niko tofauti kabisa. Kwa hiyo unavyonitazama mimi, yaani mwenyewe nahisi unaona some difference kwamba mimi na ndugu zako au na kaka yako tuko tofauti. Kwa hiyo wewe kuwa na amani.
Nashukuru sana kwa msaada wako. Mungu akubariki.
Sawa. Sasa ushakula?
Hapana.
Utapenda kula nini labda?
Chips mayai.
Ah, chips mayai eh? Nyie wanafunzi mnapenda sana chips mayai nyie. Wanafunzi wengi wanapenda chips mayai. Sawa, nitakuletea chips mayai, sawa? Soda hivi utaki labda kama Pepsi hivi, nini Coca?
Natumiaga
Unapenda nini?
juisi.
Juisi eh? Ah, sawa, utavilipa. Sawa, ngoja nikakuchukulie. Sawa.
Lui, nilihitaji unisindikize kidogo, kuna jambo ningependa nikwambie. Unajua umekuwa mtu wa pekee sana kwenye maisha yangu. Ni kwa kipindi kifupi, lakini wewe umenionyesha kuwa ni mwanamke wa shoka. Unajua umekuwa ukimsaidia mama yangu kwenye kila hali. Yaani tangia uanze kuishi na mama yangu, wewe umekuwa mkombozi wa familia yetu. Ha? Umekuwa ni kama ndo malkia wa hii familia. Unajua? Ukizingatia dada yangu hayupo, alishafariki muda mrefu, kwa hiyo nakuwa nakuona kama namuona dada yangu. Unajua juzi nilikuwa najishangaa hapa kwa sababu mimi mtoto wa damu, hata Hospitali sijahudhuria na mama amepatwa na tatizo, lakini wewe umekuwa ukienda kila siku. Namna gani unaonyesha upendo mkubwa kwenye familia yetu. Najaribu kutafuta neno zuri la kukushukuru, lakini nalikosa. Itoshe tu kukwambia kwamba unaupiga mwingi. Asante sana.
Usijali Muina, sisi tumeshakuwa familia sasa hivi. Alafu yule sio mama yako peke yako, yule ni mama yetu sote sisi. Kwa hiyo sote inabidi tumhudumia ipasavyo. Alafu kuna jambo nataka nikushirikishe.
Jambo gani tena? Mbona ushaanza kunitisha? Kuna tatizo jipya kwa mama?
Sikupata kukushirikisha kwa mapema kwa sababu nakujua wewe mtu wa bize bize sana. Hivyo naomba tu unisamehe kwa kuchelewa kukwambia. Lakini linahusu mimi na yule mume wangu. Si nishawahi kukuambia kuwa nina mume na ndoa yetu sisi ni ilikopo ya bomani. Hivyo juzi tuliafikiana kwenda huko serikalini. Kwa hiyo nikaenda kwenye dawati la jinsia kama ulivyonishauri wewe na mama. Hivyo kutokana na ndoa yetu kuwa ni ya bomani, tulifunga kutokana na sheria. Pia tumeivunja kutokana na sheria. Kwa hiyo sasa hivi sio mke wa mtu tena. Nilikusikia ukiwa unaongea na mama pale, na inavyoonekana mama ni anachukizwa kabisa na vitendo vya mke wako, hataki hata kuvisikia. Pia nikasikia na wewe kwamba unataka kuachana na mke wako. Sasa mimi nilikuwa nakuomba
Samahani. Halo, Mama Sabra.
Halo Baba Sabla.
Mapenzi ni nini? What is love? Kwani mapenzi ni nini? Yeah.